Kweli? Haya, sawa basi.
Kweli?
Kweli, nimekuelewa.
Umeelewa? Umeamini kama Mansuri atakuja na atanisaidia na kila kitu kitaisha?
Nimeamini.
Unaniahidi nini?
Na kuahidi tutakaa wote hapa hapa mpaka Minyembe atakapotukuta.
Sawa.
Haya.
Kuna michezo michafu hapa inachezwa.
Haina haja, huyo ni wakufa tu. Utalipa kisasi chako ukiwa na furaha. Mansuri shujaa, leo nakufa kilaini sana, japokuwa ulijitamba eti mimi ni funza mdogo. Funza mdogo ambaye nimepotea katika msitu. Leo nakufa kifo cha kuhuzunisha. Naomba unipe taarifa nzuri akiwa amekufa, alafu mwambie mkuu nyoka wote nishafahamu wapi walipo na wawili nipo nao sasa, japo kuna mmoja ananikwepa kwepa, ila nitampata. Na tena mwambie mkuu hawajamtaja hata asiwe na hofu. Alafu unipe taarifa akiwa amekufa.
Lakini Kabogo anahusikaje kwenye hayo masuala na ameshakufa? Hebu ngoja nakuja.
Mjomba, haya sio mambo ya kutumia nguvu. Inabidi tukae tutafakari tunafanyaje. Akili kubwa ndio inatakiwa. Hutakiwi hata kuwasogelea. Wale ni watu wabaya sana, sio watu wazuri. Tuondoke, wanaweza wakatushtukia.
Tabibu wangu, nimekuita hapa ili utusikie anachokizungumza mke wangu. Ana mengi sana ya kuzungumza. Mke wangu,
Abe mume wangu.
naomba uzungumze mwanzo mwisho, hamna kukatakata hapa, ili na huyu asikie.
Mume wangu, cha kwanza kabisa ningependa kukwambia kikulacho kinguoni mwako, na wasaliti katika himaya yako hawatoki mbali, na unawakumbatia wewe mwenyewe.
Sasa mataje sasa, wewe unawatua, unashindwa kumataja. Ndio maana nimemwita huyu na wewe ukiwepo ili asikie kile unachokizungumza. Umesikia? Naomba mataje sasa hivi hapa.
Utoroshaji wa Mansuri unahusika na watu watatu,
Ehe. Sema sasa, wataje mkono jibarabara. Wataje sasa, mimi hapa niko hapa ndio nikawaita.
na watu ni raia wako hapa hapa kijijini. Hivyo basi nahitaji nikutajie mmoja tu ndio utakayotaja wenzake wote wanaoshirikiana katika hii mission, na mmoja kati ya hao ni
Huyu kijana mdogo mdogo, yani mkisisimiki kabisa, kinatembea kiangalia hapa. Ndio unafanya uhaibuni wa hivyo. Wewe na wewe naye, mbona wewe nakupa ulinzi? Wewe ni tabibu gani mpumbavu, mavi matupu kabisa. Unashindwa wewe kujitambua, nilikupa ulinzi wa kwenda kunani? Kumlinda yule mpaka anaondoka. Mke wangu mpaka anawafuatilia mpaka anawapata. Sasa mke wangu, naomba sasa hivi uniambie wameelekea wapi na wanakwenda wapi.
Kwa mimi kusema kweli sifahamu. Ila nahisi Success mpaka sasa atakuwa nyumbani kwake. Na watu waliokuwa wanamtorosha Mansuri wamepitia Korongo Magadini, sehemu ya kuulia watu.
Mimi nimepata wazo. Kama amepitia Korongo la Magadini, itabidi tufanye haraka iwezekanavyo tukawakamate. Hilo swala niachie mimi. Mwenyewe unanijua, sina shombovu kabisa.
Sikilize. Umesikia? Nataka sasa hivi uende kwa yule kijana. Umesikia? Uhakikishe unafika nyumbani kwake pale. Usimuache salama. Umesikia? Sitaki nimuone kuja anacheka cheka hapa, anacheka cheka. Nataka akija hapa ameona watamu kabisa. Unamleta. Umesikia? Ufanye haraka iwezekanavyo. Tumeelewana?
Sawa mume wangu. Ila cha kuongezea, nahitaji niongozane na mtabibu wako.
Hapana. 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 Huyu ni mtoto wa kike. Hatuwezi tukaongozana na mtoto wa kike katika kazi ngumu kama hii. Si ataumia huyu. Atapata madhara.
Wewe. Wewe. Huyu hapa ndo anajua miche tabo. Mpaka anakuntoa huyu, wewe ulikuwa wapi mpumbavu wewe? Hapo unamkatalia asiende sasa hivi. Wewe mjinga kweli wewe. Pumbavu kabisa. Unashindwa na mtoto wa kike. Huyu ndo wewe unamkubali. Ananipenda sana. Mshenzi kweli. Sasa umesikia? Natoa agizo. Huwezi kunipinga. Mnatakiwa mkutane na huyu. Mimi naenda kuchukua mazingira yangu na ukishamkamata mlete kule wonteni na nikuta sawa? Umesikia? Nakwambia jua litamu. Fanyeni haraka.
Haya sasa, mke watoto wa Minyembe. Naona unahangaika, unanengeneka sana katika misheni za watu. Unapapatika tu. Sasa nisikilize. Hii ulioanzisha lazima nikumalize. Sijui unanielewa. Na kama unavyojua Minyembe hakuna hata neno hili ambalo naweza nikaliongea kalipinga. Sasa basi, umeyaoga. Umeyaoga. Na uja tena umeyaoga.
Na kuona tunatapatapa. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Mimi ndio kiwembe makali makata. Swala la kumshika akili Minyembe sio kunishinda mimi. Mimi ni mtu wa porini, mimi ni mtu mbadi, mimi ni mtu mbaya. Nimeishi hapa miaka mingi sana. Toka huko nilipotoka wanajua mimi ni nani. Hakuna radi linaloweza likapiga juu ya nyumba yangu. Hakuna kiumbe yoyote atakayeweza kunitikisa mimi katika himaya yangu. Wewe ni funza. Tena funza wewe uliopotea katika msitu wenye wanyama wakali. Elewa, mimi ni kama zombi tu.
Vipi mdogo wangu? Vipi?
Huku
Uko nini? Vipi?
Kanumiza.
Amekuumiza?
Yule kanumiza.
Amekuumiza vipi?
Rudi hapa. Afadhali nimekukuta. Muda huu nilitumwa kwa ajili ya kuja kukufuata wewe. Yaani hapa sina hata muda wa kupoteza. Kama wewe na wewe huna hata muda wa kupoteza. Success. Nakwambia, chukua kile kilicho chako uondoke. Minyembe kaniagiza hapa nije kukuchukua na nikupeleke.
Kwa nini?
Sikupanga kufanya hivi, ila inanilazimu. Una dakika 5 tu za kubaki hapa nyumbani. Kwanza 5 zenyewe nyingi. Yaani hapa hata dakika 5 una. Fanye kile, uchukue kile ulicho nacho, uondoke.
Sasa kwa nini sasa?
Kwa nini? Minyembe ameshapata taarifa kwamba tumemtorosha Mansuri, yule kijana nyoka. Sasa nakuomba tumia dakika chache sana kuvuka Kongo Magadini, na ukiwa njiani usitembee, na kushauri kimbia, maana nikikukuta tena njiani sina huruma na wewe. Sasa hivi nakuonea huruma kwa sababu tulikuwepo wote katika mpango. Nikikukuta njiani nakwambia tena sina huruma na wewe. Unasubiri nini? Haya.
Dami, na taarifa mbaya zaidi.
Zipi?
Yule mtabibu wa Minyembe amekuja na amekuja kunipa taarifa kwamba wanatakiwa wanikamate mimi na wanipeleke kwa Minyembe. Yaani natakiwa kuuawa ndani ya dakika hizi hizi 5. Kwa hiyo yeye alichoniambia mimi niondoke niende mbali kabla Minyembe hajaanza msako wa kunitafuta mimi ili aweze kuniua. Amegundua kila kitu, amegundua kama mimi nimeshiriki kumsafirisha Mansuri. Kila kitu.
Sasa unaenda wapi Success mwanangu?
Mimi ninapoenda sipajui, ila lazima niokoe usalama wangu. Hivyo mimi sina budi kusikiliza ushauri wake. Itabidi nikimbie haraka iwezekanavyo. Ila ipo siku nitarudi. Na hata kama nisiporudi, jua tu ninapoenda ninakupenda. Tena ninakupenda zaidi ya ninavyopenda maisha yangu. Na ndio maana sikutaka nikuache peke yako, ila sina jinsi. Naomba ubaki katika hichi kijiji.
Itabidi nikusindikize.
Hapana.
Hapana, nataka nione mpaka utakapofikia. Nataka nikusindikize.
Dami, tambua kwamba huko njiani tukikutwa tu watakusambaratisha, watatoa uhai wako, nitakukosa.
Niko tayari nife na wewe. Naomba twende wote.
Dami, sawa, tutaongozana, lakini nitaomba uishie kati kwa sababu sitaki nione uhai wako ukapotea.
Sawa.
Nitasikia uchungu ambao sitaweza kuudhibiti maisha yangu yote.
Sawa, sawa.
Umenielewa?
Umemfanya nini mdogo wangu?
Kwani nyinyi mlitaka kunifanya nini?
Unamaanisha umembaka?
Kanumiza. Kanumiza huyo.
Umewezaje kumbaka?
Hilo ni swali au jibu? Acheni ushamba. Nataka mnipeleke nyumbani kwenu mnapoishi. Kuna jambo langu nataka mnisaidie kufanya.
Kwetu hapana.
Nataka utubake tena. Kaka wa kiume wewe. Wewe kama uamini mvue nguo uone.
Wa kiume?
Hapana. Kwetu hapana.
Mbona mzuri hivi?
Mvue nguo uone.
Msitake kujua asili yangu kwamba mimi ni nani. Naombeni mnipeleke nyumbani kwenu.
Hapana.
Dami, cha kufanya ishia tu hapa, kwa sababu kama unavyojua hapa ndo tayari ni mpakani. Kwa hiyo wewe tena hauwezi kwenda huko mimi napoenda. Acha mimi nikapambane, nijue napambana nini maisha yangu, ila nina imani utabaki salama. Utabaki salama Dami.
Lakini Success, umeona mvua hiyo?
Najua, lakini acha niende Dami.
Success. Usiondoke.
Sasa Dami, mbona unanizuia? Jaribu basi kuwa mwelewa. Nimepewa dakika 5 tu. Nikizidi tena kukaa hapa yatakuja kutukuta matatizo. Nitauawa. Dami, nakuomba nielewe Dami. Niruhusu niende. Mimi nikibaki itakuwa matatizo makubwa. Najua kila kitu, najua wewe ndo kila kitu, mimi ndo kila kitu kwako. Niruhusu, sawa? Sawa mpenzi wangu.
Sawa.
Nakupenda.
Pole sana. Inauma sana. Ona umekatiliwa mapenzi yako kwenye hali kama hii. Nakuonea huruma. Nilikuwa nimesimama pale muda mrefu sana, ikanibidi nisogee kwa sababu nimeumia. Ni nani huyu mwenye roho kama hii anaweza kuwakatili watu wawili wanaopendana na kuwaacha waende mbali? Ni nani?
Wewe ni nani?
Naitwa SURYA.